Tulianza kupata changamoto ndani ya chama tulichokuwemo, mimi pamoja na baadhi ya wenzangu kina Profesa Kitila Mkumbo, marehemu Profesa Baregu, ndugu Mwigamba ambaye alikuwa mwenyekiti wa hicho chama wa mkoa wa Arusha. Na changamoto ile ilikuwa ni juhudi za kunizuia kuwa mwenyekiti wa taifa wa hicho chama tulichokuwemo kabla, kwa sababu uchaguzi uliokuwa umetangulia nilikuwa nimegombea, na baadaye wazee akiwemo mzee maarufu hapa Mzee Ndesamburo wakawa wameomba kwamba ni vema nimwachie mwenzangu, lakini kwa kuna makubaliano kwamba baada ya miaka 5 yule mwenzangu ataniachia mimi kugombea kuwa mwenyekiti. Kwa miaka miwili kabla ya muda wa uchaguzi kufika, mizengwe ikaanza na wenzangu wakaiona ile mizengwe ambayo ilipelekea mwezi Novemba mwaka 2013 kuondolewa nyadhifa zote za uongozi. Baada ya hapo sasa mwanasiasa ni mwanasiasa, ni kama samaki, huwezi ukamtoa samaki ukamweka nje ya maji akadumu, atakufa tu. Kwa hiyo mijadala ikaanza kwa ukali sana, tufanye nini? Of course kuna baadhi ambao walisema tutandike madaruga tuende tu CCM, na labda leo nitasema kwa mara ya kwanza kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wakati ule na akiwa rais aliniita akaniambia, una machaguo mawili na kuona kwenye siasa zako hizo mambo yanakwenda. Ukisema leo unakuja, kesho nakupa waziri wa fedha, lakini kwa navyoiona nchi sisi hatutakuwa madarakani muda mrefu sana, na wewe bado kijana mdogo. Ukiniambia nikushauri, nitakushauri tafuta jukwaa lingine, lakini sio la chama tawala. Na katika hicho kikao nilikuwa na mmoja wa marafiki zangu wakubwa sana ambaye alikuwa chama tawala pia, marehemu Deo Haule Filikunjombe. Na yeye pia alikuwa na msimamo huo huo, akisema huku no, tafuta sehemu nyingine. Tulikuwa tuna majadiliano na kina Bimani, na mtakumbuka kulikuwa kuna mkutano ambao CUF walifanya mwaka 2014, Kamwaga tulikwenda wote Mtwara, na watu wengi wakaamini kwamba ndo naenda kutangaza, lakini hatimaye ikaonekana, na hili alinieleza mtu mmoja, yuko siku tamtaja, lakini sasa hivi kwa sababu ni mtumishi wa umma siwezi kumtaja, ni shemeji yangu, na yeye akaniambia, akanikumbusha literature ya kidato cha tatu mwaka wakati tunasoma, wakati tunasoma wengi tuliosoma literature mnakumbuka vitabu vya Ngugi, A Grain of Wheat. Akanambia ili mbegu ya ngano imee lazima ife kwanza. Kwa hiyo wewe ukitaka kwenda chama kingine chochote haufi, kwa hiyo hutamea. Nendeni mkaanzishe jukwaa jipya kabisa, na huwezi jua huko mbele litakuwa na msaada gani kwa wengine. Ndio kwa wale ambao mlifuatilia hotuba yangu bungeni wakati najiuzuru ubunge mwezi Machi mwaka 2015, hotuba ile nikaiita A Grain of Wheat, mbegu ya ngano. Kwa hiyo tukate story short, ndugu Kamwaga, Pamoja na mijadala na wenzangu wote, maana haikuwa uamuzi wangu peke yangu, sitaki kujipa hizo sifa, kwani uamuzi wa watu wengi kadhaa, sio wengi lakini kadhaa, lakini ambao ni walikuwa core, alikuwa ni marehemu Zebaregu, ingawa yeye baadaye hatukutoka naye, lakini tulikuwa naye. Alikuwa Profesa Kitila ambaye sasa hivi ni waziri, na alikuwepo mama mwanaharakati nishawahi kumtaja, kwa sidhani kama nitakuwa nakosea kumtaja tena, Maria Sarungi. Wote wakasukuma wakasema tukaanze upya. Ndio mchakato wa usajili ukawa umeanza, lakini wakasubiri mpaka nitoke bungeni, kwa sababu sheria zetu mnazijua kwamba ukishajiunga na chama kingine unapoteza ubunge. Kwa wakasema usitoke kwanza mpaka tuwe tumeweka mazingira yote, chama kimesajiliwa, kila kitu kimekwenda sawa. Kwa hiyo vijana naona hapa kina Kaila, simama wakuone bana, wasidhani kwamba umekuja kuja tu. Moga nilisikia sijui yupo, sijui kina Moga. Yupo Moga au yuko anasajili watu huko? Na vijana wengine wengi wengi, tusitaki kuwataja wote, ila wengi wakaingia kazini kuanza usajili. Hatimaye usajili ulipopatikana, taratibu zikafanyika, na wewe ulikuwa front seat kabisa, ulikuwa unaona, ulikuwa unatushauri. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi March nikaaga, tarehe 19 nikaaga rasmi bungeni. Waliokuwepo bungeni kina Raya wanakumbuka. Na tarehe 20 nikajiunga rasmi na ACT Wazalendo. Na leo tuko hapa. Nadhani nimekujibu kwa kina kabisa, na nimekupa na mengine ambayo nilikuwa sijawahi kukupa hata wewe mwenyewe ulikuwa hujui.
Kwa kweli tumeanza.